Sasa bana, tumeweza kukutana na K2GA, inakuwaje bro?
Bwana safi, ni aje?
Kama kaa miaka 20 ya Alikiba, tumeona kwamba ndio msanii ambaye ameonekana kwamba yupo katika piki yake ile ile.
Kama kaa. Yes.
Pengine kwamba wewe ni mtu wa karibu wa Alikiba, nini ambalo ungependa kuzungumza haswa katika kile ambacho kimekuwa kifanyika katika maisha yake ya muziki?
Cha kuzungumza hamna, akazie hapo hapo tu. Yaani sehemu hiyo alipokuwepo akazie sana. Na kama kuna nyuzi imelegea, aikaze tu. Mambo yaendelee, maisha yaende. Yeah.
Pengine kwamba nyinyi mmekuwa mkijifunza kuna baadhi ya vitu sana ambavyo Alikiba alikuwa akifanya katika muziki wake.
Tunajifunza na vingine ambapo hatujui anatuambia. Kwa ni mtu ambaye anatuelekeza, ni mwalimu pia, ni kaka, pia ni msanii mwenzetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwa miaka yake aliyopitia anajaribu kwa sisi kutupatupa ili mradi tuwe sawa.
Moja kati ya kitu ambacho huaga nimesema nikikutana na K2GA lazima nimuulize swali kwamba umekuwa ukisema kwamba unatamani kufanya kazi na Zuchu, pengine kwamba katika huu mwaka itakuwa ni next project,
Sikusema kuwa natamani kufanya kazi na Zuchu. Ile interview nilizungumza kwa naweza nikafanya kazi, aliniuliza unaweza kufanya kazi na mtu na msanii yoyote, nikamwambia yes, inawezekana. Nikajaribu kutaja wasanii wengine, wakasema wengine, kwa nikajua kabisa labda kuna mtu mwingine nikimtaja ndio nikamtaja Zuchu. Kwa hiyo ni inawezekana, ni biashara ambayo ipo, naweza tukafanya pia biashara na ikawa. Yes.
lakini unawishi.
Ni jambo zuri, ni msanii mzuri, anafanya vizuri, kwa hiyo nikifanya naye pia inapendeza hivyo.
Okay, Alikiba ameweza kufungua redio yake na TV yake, anaungana na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakimiliki redio.
Yes.
Pengine kwamba kitu gani ambacho waga Alikiba amekicreate katika media yake mpya?
Sijakuelewa vizuri.
Alikiba anaungana na miongoni mwa wasanii ambao wana redio zao. Tumeona katika ushindani umekuwa mkubwa sana kwa upande wa media. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuweza kumwambia brother yako?
Nilichomwambia nishamwambia na vilivyoongelekwa kwenye ndani siwezi kuambia hapa kitu nilichomwambia, lakini itakuwa ni mabadiliko makubwa sana kwa sababu kwa sawa sawa mchezo kauona ulivyo, kwa ni sawa sawa pale ambapo kuna makosa aweke sawa, palipokuwa kuna usawa akazane pia usawa uwe zaidi.
Kitu gani sasa umemwambia?
Yes.
K2GA, turudi kwako kwenye mziki wako. Mashabiki wengi wanapenda sana mziki wa K2GA, of course, since way back. Sasa saizi imeonekana ni kama utoi, yani back to back, kama vile ambavyo walikuwa wamekuzoea zamani, kwamba ukitoa ngoma mashabiki wako akitaka tena utatoa hapo hapo. Sasa unatoa kwa mpangilio ambao ni una range kidogo. Pengine kuna namna ambavyo labda maybe taasisi inakubana wewe unataka kuachia, au pengine wewe kama wewe tu ndio umeamua bwana, sasa ngoja ni relax nitoe kidogo kidogo.
Nitamani nitoe ngoma nyuma hapo mara kwa mara, lakini pia nilikuwa naisubiria Crown. Si unaelewa? Nilikuwa naisubiria Crown. Yaani kwa Crown tayari ishazinduliwa na nitatoa ngoma na nyimbo nyingi kwanza. Na nyimbo nyingi mno, nyingine mpaka nishazisahau. Yaani sasa hivi 2023 kuna ngoma zake, 2022 kuna ngoma zipo, 2000 mpaka na 19 na nyimbo mpaka 2019. Na sijazitoa bado. Kwa hiyo mwaka huu inshallah.
International vipi? Vipi kuhusu international? Maana sasa tunataka sisi wasanii wa Bongo mshatoboa hapa. Tunataka sasa hizi mtupeperushe kidogo. Kwa international maybe kuna namna ambavyo umejipanga.
Yes, international mimi natoa album mwaka huu. Natangaza kila siku. Kwa kuna vitu vingi sana kwenye album. Sidhani kama naweza nikakosea.
Tutegemee kuna wasanii kutoka nje watakuwepo.
Siwezi kukwambia ila wapo.
Wapo.
Yes.
K2GA, hongera sana kwa Crown FM. Tunaamini kwamba hii ni ya kwetu sote na Ali amesema hapa ni nyumbani. Hongereni sana kwa sababu tunajua hii ni level nyingine. Mimi natamani tuzungumzie leo. Kwa kweli kwangu mimi naona umependeza sana. Umevaa vizuri, umependeza. Lakini ulipopanda kwenye stage kuna namna Alikiba kama alivyokukaribisha, kuna namna aliona kidogo alistuka na vazi. Unahisi nini ambacho aliexpect hadi
Hajategemea kama nitavaa hivi. Alitegemea nitavaa suti kama yeye. Kwa hiyo nimefanya surprise pia. Kwa hakutegemea kabisa. Hamna mtu anajua kama navaa hivi. Kings nzima hawakujua. Kwa hata nilivyokuja hivi kila mtu anasema yes, umeitwa surprise. Niliwaambia navaa suti kwanza. Ila nimechange usiku huu. Yeah.
na sababu labda za kufanya hiyo changes, sababu za kuchange.
Sikutaka kufanana na wenzangu. Sikutaka tuvae watu kila mtu viuti humo ndani unasema tupo kwenye shirika fulani. Yeah, sikutaka iwe hivyo, nataka niwe tofauti kidogo na ndio maana nikavaa hivi.
Okay.
Yeah.
Mambo ya radio yana mambo mengi sana of course. Na moja ya kaka zako Q Chief alishatusanua hili jambo mapema kabla hata Alikiba hajaja kuzindua. Alishatuambia kwamba Alikiba anakuja na radio na TV, lakini yeye alikuwa anaelekeza kwa mtu fulani ambaye anadai kwamba alimdhulumu pesa zake. Alikuwa anaelekeza kwa Diamond kwamba alimdhulumu deal lake na nini, na hivyo akasema kwamba Alikiba anakuja na radio na TV, tutegemee ya tofauti na hiyo media yako. Natamani kujua kutoka kwako au kusikia neno. Ni kweli kwamba hii radio haitokuwa ya kifamilia, kwamba tumuone K2GA interview leo, kesho, kesho kutwa na kuendelea?
Kwanza mimi kifupi interview sipendi. Kifupi tu interview sipendi. Napendaga kuwa unajua ukiwa unazungumzwa kila siku na interview, kuna siku nyingine unakosa hata maneno ya kuongea. Si unaelewa? Lakini sidhani kama itakuwa ni ya familia. Si unaelewa? Sidhani kabisa kama itakuwa ya familia.
Okay. Moja ya mambo ambayo Alikiba ameonyesha kwenye jukwaa leo ni kusahau baadhi ya nyimbo ambazo ameshirikishwa na wasanii wenzake.
Yeah.
Anasahau mashairi. Unahisi nini kimesababisha? Miaka imesonga, aidha collaboration ni nyingi, imefikia hatua zingine hakumbuki, au ubize na biashara, kwa sababu sasa tunajua Alikiba ni tajiri. Kaamua kuwa mfanyabiashara, kuwa mkurugenzi wa radio. Unaamini labda biashara ndo zimemfanya kuanza kupoteza baadhi ya kumbukumbu ya mambo?
Hapana. Huyu jamaa ana mambo mengi sana kwenye kichwa chake. Na unaweza kuzungumza hichi kitu, akili yake iko faster sana kupita maelezo. Si unaelewa? Neno la kuongea sasa hivi anaweza kukwambia neno la baadaye afu usielewe nini anamaanisha. Kumbe mwenzio yeye kashafikiria mbali na anaongea hivyo. Kwa kukosea hapo mimi nimemzoea binafsi. Ila leo kaudhihirisha kwa umma kwa yeye sio shida zake kusahau. Ni anasahau sana. Hiyo so nasema sio umri. Ana vitu vingi sana kwenye kichwa chake. Kwa kuna muda anasahau. Mpaka kuna nyimbo zake mara nyingine anachapia, anakosea maneno ya kuongea na nyimbo kaandika mwenyewe lakini anakosea. Ipo hivyo, ana vitu vingi sana.
Okay. Mimi ni shabiki yako namba moja na hilo unalijua. Na sisi mashabiki sasa hivi tulikuwa tumeanza kuunda tume ya kuangalia namna gani tunaweza kuvamia tukupige mawe, kwa sababu promises zimekuwa nyingi. Naomba niambie ukweli wa kwamba mwaka huu hauwezi kupinduka bila kupokea kitu kizuri kutoka kwako kama kiapo kwa mashabiki zako.
Mimi sio mwaka huu unaanza, Ramadhani ikiisha. Nasema hivi, Ramadhani ikiisha hasitaki kuongea. Kuna kitu kikubwa sana nitakifanya, lakini kwa ajili ya mziki wangu najua kuna watu wanaamini, wananiamini sana. Wanaamini sana kwenye kuhusu kipaji changu. Wanaona kama nawakosea hivi. Na nitafanya hivyo kutokana niwaaminishe kuwa wanachokiamini ninacho kweli.
Okay, sisi tukushukuru tu.
Shukran sana wazee.
Asante Sheikh.
Aha.